Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dada wa Taifa Mange Kimambi siku ya leo amezua gumzo kubwa sana mitandaoni baada tu ya kuzungumzia sakata zima la msanii Diamond pamoja na msanii kutokea Nigeria Davido. Davido baada ya jana kutua hapa Tanzania katika show yake kubwa ambayo ameweza kuifanya, kuna jambo kubwa pia ambalo limeweza kumleta hapa Tanzania, na jambo hilo ni swala zima la makabidhiano ya ofisi ya Wasafi Media. Kama ambavyo tunafahamu, story ambayo imesambaa sana mitandaoni, inasemekana Wasafi Media ambayo inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz, kwa sasa hivi msanii Diamond Platnumz alikuwa anataka kuiuza hiyo media kutokana na sababu tofauti tofauti ambazo yeye binafsi aliweza kuziweka. Na sababu ya kwanza ambayo Diamond aliweza kuizungumzia, alidai kwa sasa hivi ana project nyingi sana ambazo anazifanya, hivyo basi anatamani kujipunguzia majukumu ili mradi tu asiendelee kuharibu ile media, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia kuna baadhi ya watangazaji wengi sana ambao wameondoka katika hiyo media. Watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini watangazaji ambao ni watangazaji maarufu na ni watangazaji wazuri wanaondoka katika media ya Wasafi. Kumbe kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea, lakini pia Diamond hakutamani kuliweka hilo swala wazi mitandaoni, na mpaka sasa hivi tunaweza kusema kitu ambacho kinaendelea, Diamond Platnumz anamkabidhi ofisi Davido ambaye ni msanii wa Nigeria, na baada tu ya show ya jana ya Davido basi kila kitu tayari wameweza kukiweka sawa na msanii Diamond Platnumz. Siku ya leo Mange Kimambi kuna siri nzito ambayo ameweza kuitoa. Ni nini sababu ya msanii Diamond kuamua kuiuza media ya Wasafi? Na huku ukiangalia Wasafi ilikuwa ni media ambayo inakubalika, lakini pia ilikuwa ina mashabiki wengi sana, watu wengi walikuwa wanaifuatilia media ya Wasafi. Sasa imekuwaje kuwaje msanii Diamond ameshindwa kuiendeleza hiyo media na ameamua kuiuza kwa msanii wa Nigeria ambaye ni Davido? Na ukiangalia Diamond na Davido mwanzoni walikuwa ni watu ambao wanashirikiana vizuri, lakini baadaye tukaona kuna kabifu fulani ambacho walikuwa wamekitengeneza, lakini kwa sasa hivi wameamua kuuziana hii media. Hatujajua kuna makubaliano gani, lakini dada wa taifa siku ya leo kuna namna fulani ameweza kutupatia siri ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya msanii Diamond pamoja na Davido. Na siri ambayo Mange Kimambi ameweza kuitoa, amedai kwa sasa hivi msanii Diamond Platnumz kuna namna fulani anaweka mazingira ya kuhamia huko Marekani. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tunasikia sikia kwamba Diamond anajenga nyumba yake huko Marekani, alafu baadaye atakuja kuhamia na kuhamisha kabisa uraia wake kwenda huko Marekani. Na dada wa taifa siku ya leo Mange Kimambi ameamua kuzungumzia hili swala kwamba kuna uwezekano mkubwa msanii Diamond Platnumz anataka kwenda kuanzisha maisha yake huko Marekani, yeye pamoja na familia yake. Na kuna kile kipindi Mama Dangote aliwahi kuzungumza na kudai kwamba wanatamani kuhama hapa Tanzania na kwenda kuishi Marekani, na ni kitu ambacho Diamond Platnumz tayari ameshakiweka sawa. Na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea, Mange Kimambi anakuambia Diamond anataka kutoa zile bidhaa zake, au tunaweza kusema anataka kutoa miradi yake ambayo ipo hapa Tanzania, mingine anaiuza. Kama hivi unaweza kuona kama hii media ni media kubwa sana, media ya Wasafi, ameamua kuiuza. Hivyo basi anapoenda huko Marekani anataka kwenda kuanzisha miradi yake mingine ili mradi tu kuendelea kufanya vizuri. Na ukiangalia kwa sasa hivi Diamond hata miziki yake ambayo amekuwa akiifanya, anafanya miziki ya international zaidi. Inamaanisha hata kama anahamia Marekani, kuna namna fulani hivi pia mziki wake utakuwa ni wa Kimarekani Marekani, tofauti na ambavyo alikuwa anafanya mziki hapa Tanzania na anaimba Kiswahili, itakuwa ni tofauti. Ukiangalia miziki mingi ya sasa hivi Diamond anafanya kolabo na wasanii wakubwa wa huko nje ya nchi. Kumbe siri iliyopo Diamond, sababu kubwa ya kuuza media ya Wasafi ni kwamba anataka kuhamia Marekani, hivyo basi imembidi auze media ya Wasafi. Na unaambiwa Wasafi Beti kwa sasa hivi kuna tajiri mwingine mkubwa tu ambaye anatamani kuinunua hiyo Wasafi Beti, lakini hatujajua kuna kitu gani ambacho kitatokea. Diamond Platnumz ataamua kuuza miradi yake yote au kuna baadhi ambayo itabakia? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania.